Ni kuhusu kitu kinaitwa mageuzi. Zamani zile wazee mlioko humu, wengine humu na wazidi umri, nitawasaidia nyie na wazidi umri, wazee wataelewana na mimi. Simu dada hii, mimi nikikua simu ilikuwa inakorogwa hivi. Mimi naona babangu hivi inakorogwa, inaita posta. Posta wanakuunganisha sehemu, wewe unaanza kuongea. Simu ikatoka, ikaja simu ya kwenda kwenye kakibanda hivi. Mnakumbuka vizuri? Tunaingia mule, unaweka kakadi, tunaona huo ndio usasa zaidi. Uongo kaka? Tunaweka kale kakadi, baba anapiga simu, tunaongea. Ikatoka, ikaja Nokia, ikaja Motorola na Siemens A35 au C35 kijana. Ilikuwa na mkonga na zingine zilizotangulia kwenye soko. Baadaye Samsung ikaja na yenyewe. Tukaona ni maendeleo makubwa. Saa hizi tunavyoongea na ninyi, piga hesabu kutoka kwenye kukoroga mpaka sasa. Mimi nikiongea hapa, rafiki yangu pale, mjumbe wangu wa kamati tendaji pale, mwasini wangu pale, yani tunaweza ongea SM soma vipi? Nagusa hivi. Mbona hapo uko barabarani? Ni mageuzi, maendeleo. Hiyo ni simu. Gari, TV, redio. Mimi nikikua nilianza kuona babangu akiwa na kinanda. Ekenande, tunaita kwa Kikuria ekenande. Inawekwa, wewe ulikuwa umezaliwa bana. Kikipigwa hivi linazunguka lisani. Afu kakamba kako pale hivi, ye, kanazunguka, muziki unapigwa pasa. Hiyo inapigwa hiyo DDC Mlimani Park. Iprea, hiyo redio ya baba ya Iprea. Uongo kweli? Wangapi mliiona hapa? Wale vijana wa kidigitali unaona nimeshawapoteza hapa. Nataka tuzungumze na nyie kuhusu mageuzi na ulazima wa mageuzi. Na mifano hii ni ya kawaida kabisa ambayo huwezi kuikuta kwenye vyama hivyo vinavyopambania tumbo. Ikatoka ikaja redio ya kanda. Zaiko Rangaranga ikipigwa huko Zaire huko. By the time Zaire au wakati ule Franco ametishwa na Mobutu, ameamua kumpigia mziki kwa lazima wa kandida na Mobutu. Hiyo redio ilikuwa ikitoka huko Panasonic au ilikuwepo redio kutoka Japani zile Philips. Sasa kanda inazungushwa hivi ili mziki ule akisema pale rudisha nyuma, inabidi kanda ile biki iwekwe ndio izunguke. Chomeka. Ikiwa double deck itakusaidia kwa sababu hapa rewind, hapa play. Mimi na makamu brother yangu rafiki yangu tulikuwa tunajua sana namna ya kuoperate muziki pale na ile redio ya baba ile. Maana baba anajua hatuna tabia ya kusababisha kandi ume. John yule alikuwa ameanza kuwa smart miaka mingi sana. Kwa hiyo kanda ilikuwa ikiwekwa, John ananiambia unajua itapigwa ukiona kamepungua kale kanyuzi hivi, ujue hapo ndio inapigwa ile chorus. Kwa hiyo lazima uachie hapo hapo ta inaanza huku, alafu sasa hiyo huku tunarudisha tena unaachia. Ikatoka. Sasa hizi tunashughulika na habari ya Bluetooth. Yaani tumeshatoka kwenye flash, sasa tunashughulika na Bluetooth. Ilitoka ikaenda CD. Si ndio hivyo katibu? Sasa tunashughulika na Bluetooth. Mageuzi. Wangapi tunaelewana? Wangapi nimewaacha? Ikuja kitu kinaitwa gari. Wakati wanamweka Lissu ndani, Polepole alikuwa anaongea. Gwajima alikuwa anaongea. CCM walikuwa wamekatwa majina. Hivi tunavyoongea na nyie sasa hivi, CCM ndio wanatamani sana kwamba Chadema ingegombea. Nasema uongo mwenyekiti? CCM sasa hizi ndio wanasema kwa nini hamjaja? Yaani kwa nini? Yaani wao ndio wanalia tena. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amewapiga upofu, walikuwa hawaoni. Sasa anashinda kura za maoni, Anawekwa wa sita huko kwa sababu ya uswaiba wake na kiongozi wa juu, wao unakatwa, nenda unakojua. Yaani ile maana yake nenda unakojua, unajua maana yake nini? Nenda unakojua, si Chadema haipo. Yaani ile nenda unakojua, Chadema ipo, nenda unakojua. Mimi wanakuja kwangu, mimi ni mwenyekiti wa mkoa naongeaga nao. Mwingine anasema mwenyekiti, tuwazime hata wagombea tufundisha hata kwa chama kipi? Chadema is no longer, haishirikiani na chama chochote. Yaani mama wakija kwako, swali lako uulize chama changu cha vidole viwili au kipi? Ah, unajua hata hiki ni wapinzani.
Kwangu hawaingii.
Safi, tuwapigia wakina mama makofi. Nataka kusema nini? Sauli aliamini mbaya wake ni Daudi. By the time Daudi hajawa mfalme. Lakini tayari Mungu ameshachukua kibali amempa Daudi. Daudi amepambana na dubu. Daudi amempiga Goliath. Lissu alishinda risasi, Goliath wa sasa ni risasi. Kitu kinachotisha zaidi. Lissu alikuwa na kibali. Since then, Lissu amekuwa na kibali cha kutetea watu. Kama mlimsikia anazungumza, tangu kesi zake zote ni za kutetea watu. Tarime alikamatwa anatetea watu. Kesi ya Mkapa ambayo ilifunguliwa wakati wa Mkapa ni kesi ya kutetea watu waliofunikwa mashimoni huko Buzwagi, Bulyanhulu. Pale maana yake Daudi alimuua dubu asiumize kondoo wa baba yake. Lissu alishinda kuwapambania watu wasiumize raia wa Tanzania ambao ni kondoo wa Mungu. Akapewa kibali kuanzia mwanzo. Akapanda, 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 akapewa kibali. Goliath akamvagana risasi. Akashinda risasi kwa uwezo wa Mungu. Wewe ukaamini mbaya wangu ni Daudi. Pengine yatakukuta yaliyomkuta Sauli. Lakini nataka kuzungumza kuhusu wema. Kilichotokea ukisoma vizuri baada ya Daudi kukaa, na mimi nataka niwaondoe hofu wale wanaosema Lissu atalipa kisasi. Kisasi ni chake Mungu. Na Lissu hatakuwa na washauri wajinga. Akifanya hivyo, mimi binafsi nasema hapa, Lissu akifanya hivyo na nyie mkampa heshima ya nchi akafanya mambo kama hayo, mimi nitakuwa wa kwanza kumgeuka. Nataka niwahakikishie Lissu, kuanzia wale waliompiga risasi mpaka waliopanga, kama wapo na wanaishi, wao wenyewe ndio wana nafasi ya kutubu kwa Mungu. Yale uoga wao ule eti Lissu najua atakuja kulipa kisasi. Kipi? Kisasi ni chake Mungu. Wakaenda wakapanga. Mwisho wa siku kwenye ile vita, Yonathani alikufa, rafiki yake na Daudi. Baada ya Yonathani kufa, Yonathani ni kijana ambaye katika lango la mfalme alikuwa anaendelea kumtendea wema Daudi. Yuko wapi Yonathani wa leo? Yuko wapi katika malango ya rais Yonathani wa leo atakaosema acheni kuua watu? Yuko wapi Yonathani wa leo? Anatakana sasa atoke kwa rais Yonathani wa sasa atakayesema mwachieni Lissu msimuumize. Yuko wapi Yonathani wa leo? Hayupo. Ambaye alipaswa aseme, mama na shauri, mimi kama mtoto wako hapa nyumbani, waache hao watu, mimi bado nakuwa. Yonathani alimpigania Daudi asiumizwe na baba yake. Mnaweza mkaenda kusoma kitabu cha Samueli, mtaona jinsi Daudi alivyopita mapito magumu. Na ndio maana nawaambia ninyi hamjapita mapito magumu. Lakini mageuzi, kwa kumalizia, nataka niwaambie. Wangapi mnasema sasa na niseme hilo nimalize? Maana muda umeenda, tungezungumza vizuri sana na nyie na mngefurahi. Haya mageuzi yametulazimisha kukubali kununua gari za umeme. Wewe ni nani? Wewe ni nani unayetaka kulazimisha mfumo wa chama kimoja urudi kwenye hii karne? Ni kama kulazimisha kanda irudi kufanya kazi.
Wewe unayetaka kulazimisha mfumo wa chama kimoja ufanye kazi, wewe unataka kuturudisha kwenye enzi ya player santuri ifanye kazi, watu wako kwenye Bluetooth. Wewe unataka kutulazimishe kuzibua jeti za kabureta, watu wako kwenye umeme. Haitawezekana. Haita. Wangapi wanasema turudi kwenye redio ya santuri? Wangapi wanasema mageuzi yanaendelea, lazima tuende nayo mbele? Ukweli ni huo. Serikali ya CCM ilipojidanganya kwamba Chadema isipokuwa kwenye uchaguzi mambo yameisha, imesababisha CCM kwa mara ya kwanza wamepigana wenyewe. Kwa mara ya kwanza wamechomeana gari wenyewe. Kwa mara ya kwanza wake zao, wake za wagombea wamepiga. Mlimsikia mbunge wa Siha anazungumza, yule aliyekimbia kutoka Chadema ambao rafiki yangu anawaita walio katika mikia. Alikaa mwenyewe Moreri analia mwenyewe kwamba mke wangu amepigwa na nani? Kwa kulazimisha Chadema itoke, mmefika mahali mkatekana wenyewe. Aliyeshinda kura za maoni sio aliyeteuliwa. Na kwa hakika nataka niwaambie watu wangu wa Mungu, sisi tulichochagua tulijua madhara yake, tulijua madhara yake, lakini tunachojua ni kwamba hakuna jipya chini ya jua. Ukilazimisha, nitakwambia Daudi alipomwona Bathsheba, Daudi alikuwa gorofani. Gorofa inayosababisha saizi unaua mtu ili ujenge gorofa, au gari inayosababisha saizi unakodiwa, unajiita usiyejulikana, unakuja kuua mtu. Hiyo vitu tunaita ni ubatili tu, maana vilikuwepo tangu zamani. Na sio nyie mtakuwa wa kwanza kupigania imani. Wako watu wamepigania imani. Ukristo mnaouabudu sasa, hivi vitabu mnavyovisoma vya Ukristo, nioneshe kinachoonesha njia iliyokuwa rahisi kwa nani? Kwa mtume yupi? Kwa nabii yupi? Kipo? Yoshua? Eh? Ni Musa? Eh? Ni Elia? Ni Elisha? Ni nani mnayekumbuka nyie kwamba wewe unayesema leo ni Mkristo, mimi nitakuwa Mkristo kwa kujifunza kwa fulani alipita njia hiyo? Mtume Muhammad kwa Waislamu ni nani anaweza kuniambia aliandika wapi na lini katika Qur'ani tukufu kwamba mapito ni rahisi na mabadiliko yanakuja yenyewe?
Haipo.
Ipo?
Haipo.
Tunamwamini nani?
Mungu.
Tunamwamini Mungu. Waislamu wanamuita Allah. Sisi tunamuita Mungu. Tunamuita Mungu. Elisha, Elishadai, Mungu wa majeshi, ndio tunayemwamini.